Ya ujenzi hairidhishi. Kwa sababu ulikuwa ukamilike lini huu mradi?
Kwa mkataba wa kwanza wa mwaka 2017 ilikuwa miezi 6 tu. Ilikuwa ni mkataba wa miezi 6 jengo litakuwa.
Sasa leo tu mwaka 2016 mpaka leo mwaka 2019 unaisha sasa. Maana sasa tunaingia mwaka 2020 jamani, si ndio? Tuna wiki mbili tu tatu tuingie mwaka 2020. Mimi naomba Kamanda TAKUKURU tutafute zilipo hizi shilingi milioni 538. Zitafutwe, kila aliyekula hiyo fedha aitapike. Tunataka jengo hili la halmashauri ya wilaya ya Nyasa likamilike ili sasa watumishi wapate eneo zuri la kufanyia kazi na wananchi wakija hapa wapate huduma zao vizuri. Tuanze kazi ya uchunguzi mara moja. Kwa kweli hili swala linasikitisha na linahuzunisha sana kuona mradi mkubwa kama huu unasimama. Bilioni 1 na milioni 400 zinaletwa, halafu mtu unaiba milioni 500. Haingii akilini. No. Ameanza mkandarasi wa kwanza TBA. Tukamcheleweshea malipo, tukavutana vutana, tumemaliza, tumeshindwana. Tumempata Suma JKT. Kumbe sisi sasa ndo tunashindwa kumpa fedha ili aendelee na huu mradi. Suma JKT wako vizuri na tulikubaliana nao wafanye kazi usiku na mchana ili mradi uishe. Kumbe sisi ndo tunawachelewesha. Huu mradi hautii, ni kichefuchefu. Hautii moyo hata. Inasikitisha na inaumiza sana. Shilingi milioni 538 watu wanazipiga tu ovyo ovyo, mtu unakula tu hizi fedha. Milioni 538 tungeweza kujenga kituo cha afya na zahanati na tukanunua na madawa. Tunajenga kituo cha afya kwa milioni 400 kinakamilika kabisa, majengo 6. Tunajenga zahanati kwa milioni 100 inakamilika kabisa. Milioni 38 tungeweza kununua vifaa tiba na madawa. Sasa leo watu wachache wanakula hizi fedha, wanazifisadi fedha wa Tanzania. No, ili halikubaliki.